Songea TV.
Kila tarehe 1 ya mwezi wa 12 dunia inaadhimisha siku ya UKIMWI duniani. Kwa hapa manispaa ya Songea, maadhimisho hayo yamefanyika katika kata Ruvuma na mstahiki meya wa manispaa ya Songea Alhaji Abdul Mshaweji ndio mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Na hapa wananchi wa manispaa hiyo wakapata fursa ya kupima afya pamoja na ushauri, huku ujumbe mkubwa ukitolewa kwa njia ya sanaa. Hali ya maambukizi katika manispaa ya Songea imeshuka kwa asilimia 1.7. Hapa Felista Kibena anasoma risala kwa mgeni rasmi.
Hali ya maambukizo inaonyesha kushuka kwa asilimia 1.7 ikilinganishwa na mwaka wa fedha Julai 2017 hadi Juni 2018 ambapo ilikuwa ni asilimia 4.1 katika halmashauri yetu ya manispaa ya Songea. Huduma ya upimaji wa virusi vya UKIMWI inaendelea kutolewa katika vituo vya kutolea huduma na kwenye jamii. Katika kipindi cha mwaka wa fedha Julai 2018 hadi Juni 2019, jumla ya watu 91,357 walipima afya zao, wanaume 46,710 na wanawake 44,647. Kati ya hao wanaume 905 na wanawake 1307 walikutwa na maambukizo ya VVU sawa na asilimia 2.4. Wote wamefanikiwa kuunganishwa kwenye huduma ya tiba na matunzo. Halmashauri ya Manispaa ya Songea inaendelea kutoa huduma za tiba na matunzo na utoaji wa dawa za kupunguza makali ya VVU. Huduma hii hutolewa katika vituo vya tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na VVU. Hadi sasa jumla ya wanufaika wa huduma hizo ni 14,059 wakiwemo wanaume 4,265 na wanawake 9,794 wanaendelea kutumia dawa za kupunguza makali ya VVU.
Alhaji Abdul Mshaweji, mstahiki meya wa manispaa ya Songea, licha ya kupongeza ujumbe uliotolewa kwa njia ya burudani, pia amesema umaskini unaongeza kiasi kikubwa cha maambukizi ya UKIMWI.
Mwisho wametueleza vile ambavyo hatutaki kuwa na michepuko, na huu ni mfano kwa viongozi wote pamoja na waheshimiwa madiwani. Haya maneno aliyosema pamoja na wafanyakazi wa manispaa, pamoja na wafanyakazi wa taasisi zote za manispaa ya Songea, za serikali na za binafsi. Haya yote yanabidi tuyazingatie. Tukifanya hivyo kwa kipindi kifupi, mambo haya yatabadilika na tutaweza kutokomeza au kupunguza swala la UKIMWI. Lakini kubwa zaidi limeongelewa hapa swala la umaskini, nao unaendeza kwa kiasi kikubwa, na lazima tujipange kuhakikisha wananchi wetu wanapungukiwa na umaskini, wanaenda kwenye uchumi wa kati, ili wawe na uwezo wa kuweza kujadili mambo yao na kuondokana na vishawishi. Lakini pia tutajitahidi kutoa elimu ya kutosha kwa njia hizi na njia zingine, lakini pia kutumia mambo mengine ya vifaa na kadhalika.
Na hii ndiyo burudani iliyopatikana katika maadhimisho hayo.
Ruvuma hoye!
Mzee wa kazi, mzee namba 1 akiwa na kamanda. Yes, safi.
Sherehe safi. Nipende kuchukua fursa hii nimshukuru meya, mwenyekiti wa madiwani, niwashukuru madiwani wote ambao wamehudhuria hapa, wenye viti wa vijiji, watendaji kata. Itifaki imezingatiwa.
Let's go, twende.
Masuala kama haya ya kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani ni masuala mazuri. Ndio maana mimi nikasema ni lazima nichukue fursa hii nitoke Ikulu nije hapa ili kusudi tuweze kujenga Tanzania ya viwanda. Ni lazima tupate wananchi ambao wako safi, kwa sababu mwananchi asipokuwa na maambukizi ndio ataweza kufanya kazi vizuri.
Point kabisa.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Songea TV.
Songea.